الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua nafasi hii wasaa huu kuzungumza na kila mwenye kufika katika chaneli hii, kila mwenye kuyafikia mazungumzo haya basi aweze kunufaika nayo. Nachukua nafasi hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mazungumzo haya yawe yenye kunufaisha duniani na akhera. Nachukua nafasi hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na kila mitihani na wala asijalie kwamba mazungumzo haya kuwa ni yenye kuyapotosha umma, isipokuwa ajalie kuwa ni yenye kufaidisha umma, kwani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwamba kila yule ambaye atakayezungumza kheri wakapata faida watu, kwamba mtu huyu atakuwa yeye ni mwenye kupata faida, atakuwa yeye ni mwenye kupata thawabu. Akisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, mtume ambaye anayozungumza ni maelekezo kutoka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut, yoyote ule ambaye yeye amekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia anaiamini kwamba kuna siku ya mwisho, basi mtu huyu anatakiwa mazungumzo yake ambayo anazungumza, falyaqul khaira, azungumze mazungumzo ya kheri, azungumze mazungumzo ambayo wasikilizaji wakisikia wanufaike duniani na akhera, wapate faida za kheri. Au liyasmut, au kama hana cha kuzungumza cha kheri basi anyamaze. Hayo ndiyo maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kweli wewe umemwamini Mwenyezi Mungu, kama kweli wewe umemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi chunga sana mazungumzo yako. Mazungumzo yako ambayo unayazungumza yawe ni mazungumzo ya kheri, ili watu wapate faida. Au kama cha kuzungumza cha kheri hauna, ni bora unyamaze, kwa sababu utakuwa wewe umesalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo mja huyo ambaye qala khairan, amezungumza maneno ya kheri, watu wakapata faida, basi ndiyo bora zaidi. Na pia mja huyo ambaye au sakata an su'in, qala khairan faghanima, amezungumza kheri akapata faida yeye, lakini pia na ile adhira ambayo imemsikiza ikapata faida. Au sakata an su'in fasalima, au akanyamaza juu ya jambo baya, kwa kwamba nikizungumza kuna ubaya hapa, akanyamaza, fasalima, akasalimika kutokana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au akasalimika kutokana na kuleta madhara. Mtu huyu ni bora.